Sasa tuko nao, tumesema kwamba bunge la mwananchi leo hatutaleta mashinani, linakuja ndani ya studio zetu asubuhi ya leo live live live, na tayari wageni wangu wameshafika ndani ya studio. Mimi aise niko na CV zao nyingi sana, sitataka kuwa introduce kila mmoja, maanake wako wanne leo, so nitawapatia nafasi waweze kujiintroduce. Nafikiri tutaanza na ndugu yangu pale.
Serikali.
Tutaanza na unamwita serikali? Okay.
Kwa majina naitwa Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Nywele Sauce.
Na mimi nafahamika kama Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto Amen.
Ala.
Yes, mimi ndio Raila damu, Ruto mifupa.
Okay.
Yes.
Ala.
Yes.
Okay, tutarudi kwa hiyo. Na pia tuko na ndugu yangu hapa, of course mnamjua, mmemsikia kwa muda mrefu sana. Leo nimesema nawapatia nafasi waweze kujiintroduce wenyewe. Karibu sana my brother.
Yes.
T-shirt nzuri sana hiyo ya Gor Mahia.
Timu kubwa.
Timu kubwa sana.
Yes.
Ehe.
Mimi niko na jina moja tu peke yake.
1 hour.
Omosh Jakababa, 1 hour.
Na tuko na 1 hour leo ya kuzungumza tu.
Nitaongea 1 hour. Masai.
Alright, Omosh Jakababa 1 hour, and of course pia tuko naye ndugu yangu hapa, jitambulishe tu. Leo nimesema nawapatia nafasi ya kujitambulisha.
Ya. Mimi majina zangu ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, kijana wa Margaret Kenyatta, mjukuu wa Mama Ngina, mtetezi wa wanyonge.
Mjukuu wa Bunduki. Yeah. Okay.
Mimi ndio mpinzani mkubwa.
Yeah.
Mimi ndio kiongozi wa upinzani bunge la mwananchi Jacaranda.
Mpinzani mkubwa wa nani? Okay.
Yes.
Wewe ndio kiongozi wa upinzani.
Kabisa.
Alright, na pia tuko naye rafiki yangu hapa MCA mtarajiwa.
Majority leader.
Ni majority leader?
Minority whip. Upinzani ndio wengi, so yeye minority, majority whip.
Yeye ni minority ama ni majority leader?
Majority whip.
Majority whip, eh? Acha jitambulishe tu. Mnamjua of course.
Unajua nimekuwa hapa mara mingi na nashukuru hii redio imeenda mpaka Amerika.
Ehe. Kabisa.
Nataka nishukuru watu wangu wale wako Amerika, wale wanatufuatilia kwa sababu nikiwa hapa.
Ehe. Ai, lakini jamani Nuru Okanga, yani mpaka ulete hii ujaluo tu.
Mimi si Mjaluo but saya tupige ukabila ndio makuzo.
Okay.
Makuzo. So mimi naitwa Nuru Okanga, aspirant wa 2027 kule Kholera Ward, Kakamega County, Matungu constituency.
Okay. Okay. Yeah.
Nimesema lazima nikae kwa assembly ya Kakamega.
All right.
Liwe na liwalo.
Liwe na liwalo. Na nimeona kuna watu wamejitokeza wanasema kwamba watakusupport come what may in 2027, eh?
Lazima nikae pale. Nashukuru kwa sababu hata juzi nimekuwa na mama mmoja kutoka kule nje ambaye alinisikiza nikiwa hapa Radio Maisha, na wakati amerudi akaniita tukaketi, akaniambia ametumwa na watu kutoka kule Amerika niwapee mikakati ile nitatumia, niko na agenda gani.
Yeah. All right. Okay. Okay. Oh, haukuwa na Rigathi Gachagua katika hiyo mipango yenu ya Amerika?
Mimi ni mtu tu wa Kholera Ward na nimeamua niende Manisolo sababu najua Rigathi Gachagua ni mtu ameunda pesa, mimi bado sijaunda, so nang'ang'ana pia mimi nikuwe na mahali Rigathi Gachagua amefika, nifika hapo.
Okay. Yeah. Aha. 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 All right.
Yeah.
Sawa, na nafikiri tuanze na mjukuu wa bunduki hapa. Nafikiri uko na gazeti la The Standard hapo kwenye ukurasa wa kwanza kabisa. Devolved corruption. Nilimwona our president, eh? Jana alikuwa kule na devolution conference imeanza rasmi. Najua Nuru Okanga amekuwa katika mstari wa mbele, Omosh wana amekuwa katika mstari wa mbele. Mkizungumza haya maswala yote na mlikuwa State House pia by the way, eh? Na rais alianza kukaranga pale samaki, just to blend in the culture. Lakini miaka 12 ya serikali za ugatuzi, na najua ni maswala mnayazungumzia pale. Ukimsikiliza Omosh na ukimsikiliza Nuru Okanga, tukikusikiliza wewe pia, baadhi ya maswala ambayo mnazungumzia ni kwamba hii serikali za ugatuzi ndio zimefanya kazi, kuna kwengine hazijafanya kazi. What is your take 12 years under devolution?
Mimi kama mjukuu ambayo nyumbani ni Migori County, na hii nataka kusema bila uoga, inafaa Governor Obado akamatwe na uzwe mali zake zote irudishiwe sisi kama wana Migori. Secondly, the governor wa pili ambaye ako na miaka 3, miaka 2 na nusu anafaa pia akakamatwe, aturudishie mali zetu.
All right.
Nikipiga hesabu zangu 8.8 billion every year plus 600 million addition, inamaanisha governor huyu anatembea na 9.9 Billion every year.
All right.
But hawezi kuniambia 1 billion imeallocate hapa ambayo inaweza kusaidia county haswa vijana na tuone maendeleo. Hakuna, ndugu yangu. The only thing nasaona kwa governor, kununua goons na kuabudu chama. Two things. But maendeleo kwa sisi kama wana Migori haipo. Na wacha nilinganishe governor huyu wangu ama kaunti yangu ambayo miaka 10. Na wacha sasa nichukue governor ambaye kwa huu miaka 2 na nusu na governor Trans Nzoia. Ndugu yangu, nimeenda Trans Nzoia.
Inaweza kuwa wapati pesa ambazo zinafanana. Could be.
Pesa ndio wapati, but anafaa kuniambia bilioni 1 iko wapi. For example, Mheshimiwa Governor Trans Nzoia anatembea, ako na anajenga stadium, Kitale Stadium. Anatumia pesa ya county ambayo anapewa kama county 026. Anapewa ile allocation ya county ya devolution. Ametumia 600 million kujenga stadium without shillings ya national government. Why we as people from Migori tunajengewa stadium na Rais William Ruto 500 million? Pesa yetu inaenda wapi? Inamaanisha kwamba inaingia kwa mfuko ya wanaume. Kama Natembeya anajenga na pesa ya county, why Migori County? Why? Ndio maana nasema kwamba kuna baadhi ya magavana wanafaa kukamatwa. Na cha ajabu, huyu gavana Natembeya ambaye anafanya kazi inaonekana, anavalishwa pingu. Wale wanakuza pesa yetu kwa sababu ni anti government. Wao ni praise and worship. Wanakwaya. Wanatulia, wananyonya damu yetu. Lakini ule mchapakazi kwa sababu anapinga serikali anavalishwa bangili. Tunataka accountability.
All right. You want accountability for the 12 years, Omosh?
Yes.
They want accountability for the 12 years, ya kwamba hii serikali za counties ndio, lakini we need accountability, Omosh.
Oh.
Na amesema Governor Natembeya is a good example kulingana na governor wake wa kaunti ya Migori, Omosh.
Oh, wacha mi ni mtu wa Siaya. Na mimi sijaenda.
Governor wenu alikuwa amepotea by the way, Omosh, eh?
Gavana yetu.
Alitokea juzi tu tulimuona.
Gavana yetu kuna venye alikuwa na maumivu kidogo. Lakini sasa amerecover, ako sawa.
Mbona Nuru Okanga anacheka?
Nuru Okanga ni ndugu yangu. Hiyo ni shida ya nini, ugonjwa yake. Ya kucheka cheka ni Ni mtu wa mtu namzoea.
Ako na ugonjwa wa kucheka cheka.
So wacha niongee kwa mimi
Sogea karibu na microphone tu hapo, Omosh.
Mimi natoka Siaya.
Yes.
Na for example ukiangalia akaunti yangu ya Siaya venye iko, oh, naweza angalia, naweza weka Siaya na wapi, I think kwetu Siaya bado naweza sema iko nyuma zaidi. Zote Siaya ndio kwetu ndio iko Zaidi.
nyuma zaidi. Of all the counties, eh? 47 counties.
Tulikuwa na governor anaitwa Kone nini Rasanga. Alifanya miaka Cornel Rasanga.
Cornel Rasanga.
Yeye alisema yeye hakuchaguliwa.
Ni chama ilimchagua.
Yeye alichukuliwa kuja kuwa Governor.
Governor.
Which means alichukuliwa hakuwa anajua governor ni kazi ya governor ni nini. Kuna watu magavana wengi wajui kazi yao ni nini. Wanajua tu governor iko na, lakini kazi yake kama governor afanye nini ajui. So for example governor wangu mwenye ameingia saa hii, Aggrey Orengo.
Yeah. James Orengo. Yes.
Anaitwa saa hii haitwi Orengo, saa hii anaitwa Nyalore.
Nyalore inamaanisha nini?
Yani inawezekana.
Oh.
Yani
So inawezekana na Orengo, eh?
Inawezekana na Orengo. Yani tulikuwa chini, so inawezekana. Inawezekana. So for example, Orengo saa hii ako na, tuseme ako na, kwa, alikuwa senator. I think kila mtu anajua rekodi zote ya James Aggrey Orengo. Akaingia governor. Na saa hii tunaweza sema maybe Orengo anajaribu kidogo kidogo kuliko nani, kuliko huyu mwenye
Former Governor Rasanga, yeah.
Mwenye alikuwa. So sijui magavana wengine walipwi ama hao ndio
wanapata mgao. Omosh, 1 hour, you of all the people, you're supposed to know that ya kwamba wanapata mgao wa kifedha every financial year, zinakuja kwa serikali za county, na kuna ile ambayo tunaita own source revenue, ambayo hii ni pesa ambayo wanakusanya katika serikali zao za county. You ought to know that, Omosh, 1 hour.
Bwana, watu ni wengi. Watu ni wengi. Na mimi nitaongea kwa gavana wangu juu Nairobi huku siwezi ongea kwa gavana wa Nairobi. Sijui, sijaona kazi amenifanyia. So naongea kwa gavana wangu wenye wa nyumba.
Usitake kuwa kama ule mheshimiwa wa Kurero Ward yule anazungumzia mambo ya Nairobi ni kana kwamba anajua mambo ya Nairobi.
Hapana, mimi ni wa nyumbani. Yeah.
Yeye anamwingilia paka Sakaja.
Si tunaishi hapa Nairobi yake yake.
Hiyo ni hiyo mambo ikifika mambo ya Nairobi, naongea kama mambo ya Nairobi. Mimi Nairobi ni mahali pa kuishi. Kwetu ni ushago Siaya. Heri naweza fanya kitu narudi wapi? Home.
Siaya bado.
So maendeleo zote nyumbani, sio Nairobi.
Okay.
Yeah.
So unaona kwamba bado kuna changamoto katika utendakazi wa governor. By the way, alikuwa ameenda wapi? Omosh, najua wewe uko very close na to power. Where was Governor Orengo?
Orengo alikuwa mgonjwa kidogo.
Oh.
But sahi Orengo ako sawa. Sahi ako, si hata juzi amekuwa kwa matanga.
Alikuwa kwa matanga ya.
So ako sawa. Hata juzi
Ako sawa. Lakini alikuwa mgonjwa kidogo, eh?
Amerecover, ako sawa sahi.
Okay.
Ako sawa, Orengo ako sawa.
Oh, si ile story ilikuwa tunasikia.
Hapana, hizo ni propaganda bwana. Hizo ni propaganda.
Sasa tunajaribu ku understand Omosh 1 hour, eh.
Bwana, Orengo hata ako na nguvu kushinda magavana wote bwana. Orengo ako sawa. Sahi ako sawa bro.
Alright.
Yeah.
Tutakuja kuzungumzia kuhusiana na story ya bribery kwenye bunge la wananchi, na niliona, nafikiri nyote mlipokea. Kwanza Omosh 1 hour alikuwa wa kwanza kupokea yeye. Mjukuu pia alikuona wewe pia ulipokea yako. Nuru Okanga of course alipokea yake pia.
Sina cha kupokea, tafadhali msiniharibie jina, sijapokea chochote but nilikuwa Ikulu. So tafadhali.
Ulikuwa Ikulu?
Mtu yote mwenye alikuwa Ikulu alipokea.
Oh.
Omosh usijaribu ku
Mimi nasema tu ukweli.
Alipokea, eh?
Alienda kufanya nini?
Ulipata figures? Ulipata figures?
Yeah, basi sasa let me
Walipokea ngapi?
Wacha nikwambie. Oh, State House kuna others. Kuna wenye wafaa waende State House na kuna others.
So mimi ni others.
So si ati mjukuu ni others. William Ruto ni mtu mjanja. Ruto ni mtu mjanja kabisa na Ruto ni smart kwa akili. Kitu nafikiria Ruto anafikiria mbele yako.
Okay.
So for example sasa hao watu wa opposition wanasema wao wako pinzani. Sasa hii najua jina ya niko na kila kitu ya mjukuu.
Yake.
Zote.
Ya, gani hizo?
So, ya, ID yake ndio ingie State House. Kila kitu uliacha, mtu aliacha wapi?
Yeah, aliacha kwa gate pale. Nishaingia State House pia najua. Najua hiyo protocol
Which means tuko na kila kitu. Na Ruto ni mjanja. Ruto alianza kuingia kwa State House kutoka saa 9. Na mjukuu pia hakunisumbua sana.
Okay.
Mwenye alinisumbua zaidi ni Songa Songa.
All right.
Kuconvince hao ndio wakuje. Tulikuwa nataka wakuje.
Okay.
Waone venye William Samoei, hata mjukuu nilimuonyesha nini ile nini.
Ulimuonyesha ile payment yake?
Ile nini, ile kanisa yenye Ruto anajenga State House.
Ulimuonyesha?
Inaendelea.
Okay.
So nilikuwa nataka ni convince hawa waende wapi? Waende State House. So sasa hii hatuna haja na hao sana. Juu, kitu wote nataka ni ID.
Nuru,
ID ndio kila kitu. Nuru alikataa.
Alikataa?
Nuru
Ama wewe ndio ulimwambia asiende?
Nuru alikataa.
Omosh wewe hukwenda?
Kwani ya mimi nani aende kama Musa hajaenda?
Sasa kama mimi nimempeleka yeye ananipeleka. Unajua sasa sometimes watu Musa ananichanganya.
Sasa wale nipeleka.
Mimi ndio niko na list yake. Hata naweza toa.
Au alikuwa?
Mimi ndio niko na list ya Omosh.
Alikuwa?
Mimi mwenyewe nilimbeba Omosh. Sasa Omosh anasema ananipeleka na mimi ndio nimpeleka.
Hebu ngoja sasa Omosh, which is which?
Sasa Sasa
Mimi niko na evidence.
ulienda?
Yeah, leta evidence. Mimi leta evidence yake.
sikia, Mimi naitwa Omosh Jakababa 1 hour. Huyo ni Shadrack Omondi Orwa.
Ya kitambulisho ni gani? Okay.
Mimi Ruto ananijua kama Omosh. Ananijua. Huyo mwenye anaongea anaitwa Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, rafiki ya wenda, nani? Oh.
Rafiki ya Joe.
Sijui Abu ni Mjukuu wa Bunduki. Kijana Uhuru,
Kijana Uhuru Kenyatta.
Kijana Uhuru Kenyatta.
Mjukuu wa Mama Ngina.
Mtoto wa Mama Ngina.
Mjukuu wa Mama Ngina.
Rafiki ya Gachagua. Gachagua si rafiki yako.
Usijaribu
So nani, oh, iko hivi.
Yes.
Oh, mjukuu.
Yes.
Mjukuu hata mahali penye amekaa hapo sasa anajua. Sio mtu wa one term, ni mtu wa anajua.
Yeah.
Mtu wa two term.
One term.
Walienda kupiga kura hawa.
Yeah.
Sasa hii kila kitu iko sawa.
Walienda kupiga kura?
Hakuna kwani walienda kufanya
Kura ni 2020, kura ni 2027 bana.
Ruto ni mtu mjanja nani? Ruto ni mjanja bana. Ruto ni mtu mjanja.
Ruto ni mtu una trust na kura yako.
Ruto ni mtu mjanja. Ruto ni mtu mjanja. Sasa Ruto alikuja, alikuwa anajaribu kutuambia hawa. Mliniambia nyinyi ndio mnawekanga na nyinyi ndio mnafanya nini? Mnatoa. Mkasema Ruto ni one. Mkasema Ruto ni one term. Ruto akasema, oh, mimi ni one term. Nataka niwaambie kumbe niko na akili kuali.
Kwa liko.
All right.
Pikipiki zikapangwa. Pikipiki 300,000.
Mlipatiwa, lakini nasikia. Tutakuja kuzungumzia story ya pikipiki by the way. Tutazungumzia story ya pikipiki, lakini nimkaribishe kabla sijamkaribisha ndugu yangu hapa, nimkaribishe Mheshimiwa Nuru Okanga wa Kwirero Ward. Na Nuru Okanga, umecheka sana jamani, ndugu yangu. Karibu sana. Long time, karibu sana.
Asante sana, mimi niko na furaha. Na science wanasema ukicheka sana unaongeza miaka.
Okay.
So mimi nikicheka I'm very happy kwa sababu venye Omoshi ndugu yangu anaongea ananifurahisha.
Okay.
Mimi kawaida yangu naitwa Nuru Okanga. Na unajua
Na umevaa mpaka orange leo by the way, Mheshimiwa Nuru Okanga.
Kwa sababu mimi ni mwana ODM.
Yeah.
Mimi before niongee najua niko na mashabiki wangu hapa. Na
Wengi sana tena, wengi sana.
Kusimama na sina kazi.
Yeah.
Huwa napatiana namba yangu, mwenye ako na support ananisupport. Na silazimishi mtu.
Okay.
Sababu mimi ni mtu wa one time.
All right.
Namba yangu 0729362499.
Okay.
0729362499.
All right.
Nataka tuingie kwa swali ambao ni swali nyeti sana. Na sisi ni vijana ambao tumejikakamua kwa bunge la mwananchi. Hasa mimi.
Yeah.
Msipige saa hii, imeanza kupigwa. Hasa saa hii.
Okay.
Tukiangalia Kenya venye iko, iko mahali pabaya.
Okay.
Mmeleta mjadala ya magavana. Mimi nitaunga mjukuu mkono.
Okay.
Na sababu zangu.
Okay.
Wale watu ambao wamepora hii nchi kwa saa hii wako sawa.
Okay. Wako sawa?
Wako sawa kwa sababu ukisupport Ruto na wewe ni mwizi, huwezi wekwa ndani.
Okay.
Naleta mfano kwa gavana wangu wa Kakamega. Mimi naendanga nyumbani sana.
Yeah.
Nashukuru sana Oparanya mahali aliacha Kakamega County.
Okay.
Ilikuwa number 1, ingekuanga number 1 ama number 2 kwa maendeleo.
Okay.
Leo hivi venye tunaongea hivi, hiyo Kakamega County imetoka from number 1 ama 2 mpaka number 37.
Oh.
Kwa maendeleo.
Okay.
Zile maendeleo zote zenye soko zenye Oparanya aliacha zilibaki hivyo.
Okay.
Barabara yenye aliacha zilibaki hivyo. Oparanya, Barasa alifanya tu barabara kutoka Harambee mpaka kwa boma yake, akapitisha kidogo kuweka lami na akawacha hivyo.
Okay.
So Barasa mmoja aliiba Ketraco 300 billion.
Allegations, eh? Allegations, Nuru Okanga, allegations. These are allegations.
My friend.
Yeah.
Unajua mimi nikiongea watu wanasemanga ni porojo.
Na nasema ni allegation manake hatuja prove mahali.
Wewe huja prove but mimi niliprove.
Okay.
Wewe ndio huja prove kwa sababu wewe ni mtu wa media, unajitetea.
Okay.
But mimi ni mwanasiasa, mimi najua ile kitu naongea.
All right.
Barasa wakati alikuwa Ketraco 300 billion alikula. Saa hii Barasa hawezi kuwa
Hawezi kuwa alipokea 300 billion. Hawezi kuwa alipokea 300 billion kwa muda wa miaka 5. Kwani budget ya county ni ngapi? Budget ya county ni ngapi?
Wewe tulia, acha nikupange.
Sawa, nipange.
Umeniita hapa na tena unataka kunipanga.
Ana nilikuwa nakuuliza tu.
Wewe umeniita unipange ama mimi nikupange?
Wewe nipange. Lakini pia lazima pia nikuulize.
Wewe nisubirie Barasa nishike tukutane kotini.
Nilikuwa nakuuliza tu Mheshimiwa Nuru Okanga, no, in all honesty, budget ya county yote 5 years haiwezi fika 300 billion.
Wao watu wanapora pesa hata mwezi mmoja kuna mtu anaweza pora pesa. Wewe unajua Ketraco ni nini wewe?
Najua Ketraco nini?
Unajua ni pesa ngapi inaingia huko per month? Unajua?
Ilikufa lakini.
Wewe nyamaza. Na ilikufa juu ya nini?
Okay. Twende kazi. Twende kazi. Twende kazi Nuru Okanga, nakusikiza, nilikuwa lazima nikuchallenge pia.
Wale watu ambao wamepora wezi wote wako kwa Ruto.
Okay.
Angalia Barasa. Alikuwa Ketraco ikaanguka. Ameiba huko pesa. Angalia Okoth Obado. Hata wewe unajua, Kenya mzima inajua Okoth Obado wakati alikuwa governor aliua mama na mtoto kwa tumbo.
No, he's still innocent until proven guilty.
Wewe Ako na kesi ya kujibu.
Ako na kesi ya kujibu.
Na yule mama alikufa na mtoto.
Yes.
Okay.
Alikufa ama hakukufa?
Alikufa.
Kwa sababu ana support
But he's still innocent until proven guilty.
Ni mtu Ruto anampea kofia supply.
Nuru Okanga, Nuru Okanga, in all honesty, wewe unajua sheria pia.
Sheria najua.
Yeah.
Na ndio maana
you are innocent until
ndio maana ako na mashtaka kotini.
Yeah.
Mashtaka kotini ni tofauti. Hata wewe tunaweza kuaccuse.
Alishikwa.
Tunaweza kuaccuse pia wewe.
Alishikwa.
Rio.
Yes.
Na kesi bado iko
Alishikwa
Kesi bado iko kotini. Kesi bado iko kotini.
Kesi inaenda kotini kama mtu amekosa ama kama hajakosa.
Rio.
Na
Ndio maana anasema ndio maana anasema no, in all honesty, Mheshimiwa Nuru Okanga, innocent until proven guilty.
Unapelekwa kotini ukiwa na makosa ama huna makosa. Sawa, sijakataa.
He has not been proven guilty.
Mimi sijakataa hiyo maneno, sijakataa hiyo maneno.
Yes, thank you, thank you.
Koti unaendanga kama uko na makosa ama huna makosa.
Innocent until proven guilty.
Sheria ya Kenya. Sheria ya Kenya.
Siku ya judgment
Sheria ya Kenya.
Siku ya judgment bado.
Sheria ya Kenya inasema, sheria ya Kenya mtu unaenda kotini kama umekosa ama kama hujakosa.
Kama kuna makosa ama hana makosa.
Unaweza kuwa accused.
Unaweza enda kama umekosa ama hujakosa.
Asante.
Until proven guilty.
Until proven guilty.
Yes, lazima upatikane ya kwamba ulifanya.
But sasa former governor tayari kwa kulingana na sheria mahakama kwamba ako guilty Ako na kesi
Nuru Okanga. Uliza Nuru, ako na kesi, yeye mwenyewe ako na kesi kotini.
Yeah, wewe mwenyewe uko na kesi kotini.
Yes.
So are you guilty?
Hizo vitu ulifanya.
Aya, uko na kesi kotini.
Mimi niko na kesi kotini ya siasa. Mambo ya siasa hata wewe unajua, wakati wa maandamano ya Raila tulikuwa tunashikwa kwa sababu sisi ndio tulikuwa tuna mobilize.
Na mlikuwa mnaandikiwa cases mbaya mbaya.
Sisi tulikuwa tuna mobilize watu.
Ambia Nuru hivi, Hakuna hakuna jaji ya mwanasiasa.
Nani? Hawa watu wa serikali.
Tutaongea moja
Nipatie nafasi niongee kwa sababu yeye akiongea mimi nilikuwa nacheka.
Tutaongea moja moja ndo tuelewane.
Yeye sasa, yeye akitaka akasirika asicheke.
Tutaongea moja moja ndo tuelewane. Okay.
So nilikuwa nasema hivi.
Yes.
Kaunti yetu ya Kakamega iko ICU. Naendanga nyumbani. Leo hii ukienda kwa hospitali pale Matungu mahali watu wangu wanatibiwa, ile kitu naweza pata pale kwa hospitali imejaa ni condom. Hakuna madawa. Number 2, nataka nikuambie hivi, hapa Nairobi, mimi nakaa hapa na kura yangu nilipiga hapa Nairobi. Mimi governor nilianguka. Women rep nikapita, nilipea Esther Passaris. President nikaanguka, nilipea MP nikaanguka.
Ulipea Raila Odinga. Ulipea nani?
Nilipea Sami.
Okay.
Kule kwa Mejja Donk. So hapa Nairobi, gavana wetu mwenye yako
Governor Sakaja.
Mbwekse, Mbwekse.
Mbwekse Mbwekse.
Hakuna kazi anafanya.
Mbwekse, Mbwekse tu.
Kazi yake ni sigara na kulewa.
Sasa hii Nuru Okanga, unajua hii sasa ni allegation.
Mimi ndo naongea.
Na by the way hii si na Nuru, no, Nuru Okanga.
Na mimi nasema hivi, before, ni sawa, nitatulia. Before uniambie kitu unaniambia.
Haya si maoni, si maoni ya Radio Maisha.
Nataka Ni mimi maoni yangu.
Ni maoni yako Nuru Okanga.
Tunakutananga na yeye kwa bar tukikunywa.
Oh.
Na Sakaja. Tunakuwa na yeye kwa bar tukikunywa mbwekse mbwekse.
Kwani kuna shida gani si after job?
Hadi tunavuta na yeye sigara.
Kwani kuna shida gani?
Kwani alichaguliwa kuvuta sigara?
Kwani Nuru Okanga, ngoja ngoja Nuru Okanga. Kuna shida gani nikimaliza kazi yangu, nikunywe bia yangu na nikunywe sigara yangu?
Kazi gani anafanya? Ni kazi gani Sakaja anafanya hapa?
Hujaona kuna Green Army?
Mvua ikinyesha, Mvua ikinyesha, my friend, mvua ikinyesha hapa Nairobi.
Kuna Green Army. Ngoja ngoja. Ngoja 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 Nuru Okanga.
Na ni maisha yake.
Nuru Okanga, kuna Green Army wameajiriwa juzi tu katika kaunti ya Nairobi. Haukuwaona?
Wamelipwa. Kama Kanjo ndio wako kwa mgomo. Green Army watalipwa.
Wewe uko na issues zako na Governor Sakaja na hao maoni yako ni maoni yako.
Afanye Afanye kazi, awachane na sigara.
We are no, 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 no. That is being personal. We are not talking about a personal character.
Kwani walimchagua kuvuta sigara na kukunywa?
Hapana Nuru Okanga, hiyo hatutaongelea hapa. We are not being personal, tafadhali.
Haina shida, sitaongea basi.
Yeah, tuongelee kuhusiana na kazi ya governor. Tuongelee Nuru Okanga, tuongelee kuhusiana na kazi ya governor. Tusiongelee his personal life. You also have a personal life.
Sawa, nimekubali, siwezi ongea Wacha niongee kwa gavana mwingine anaitwa George Natembeya.
You also have your personal life. Thank you.
George Natembeya anafanya kazi mzuri sana.
Asante.
Na mimi ninatembeanga Trans Nzoia. Kazi inaonekana. Lakini huyu mtu mwenye kazi inaonekana hivi pesa ya mwananchi ndio anawekwa pingu kwa sababu ati ako opposition, ati sheria watu wameunda, watu wa serikali wameunda sheria ati ukisema one term unawekwa pingu. Ukisema two term we unakuwa safe. Hata ukiongea mbaya. Huyu Omosh wana hawa aliingia kwa serikali kwa sababu anaogopa pingu. Si mambo ati anaingia hapo kwa kupenda.
Asante Nuru.
Ni venye ameogopa pingu. Kushikwa.
Umesema kaunti yako ni ya
Kakamega County.
Ya mambo ya Nairobi yanakuhusu nini?
Nakaa Nairobi kwa sababu nilipiga kura Nairobi. Mimi nakaa Nairobi.
Si upambane na kaunti ya Kakamega.
Nakaa Nairobi.
Okay.
Kura yangu ni hapa. Until niende nibadilishe wakati naenda Kholera Ward. Ndio nitaenda kubadilisha. Lakini kura yangu ni hapa.
Baba alifanya a good decision kujiunga na Rais Dr. William Ruto, right?
Baba yeye amesaidia Ruto kwa sababu kama sio baba kukua hapo, Ruto angekuwa nyumbani. Raila ndiye ameshika Ruto saa hii. Akitoa mikono hivi Ruto anaanguka. Ruto alikuwa anajifanya ni kichwa ngumu. Sijaiona president muoga kama Ruto.
Ruto afadhali Uhuru najua alijikaza tamu ya kwanza akafanya tu bila Raila. Raila akiwa upinzani. Lakini hii tamu ya kwanza tu.
Si walifanya handshake, kwani handshake ilitoka wapi?
Uhuru alifanya handshake na Raila tamu ya pili.
Alright.
Haikuwa tamu ya kwanza.
Okay.
Tamu ya kwanza aling'ang'ana akaimaliza peke yake Raila akiwa nje.
Okay.
Lakini Ruto ameingia miaka 2 tu.
Yeah.
Kutishwa tu, kutishwa tu, kutishwa tu. Gen Z akatokea. Akaita Raila, kuja uniokolee, naenda nyumbani.
Yeah.
Saa hii kama Raila angeenda huko, mimi nakuhakikishia bro, hii Kenya tungekuwa na mwanajeshi anaongoza. Lakini Raila hakutaka ifike mahali.
Hiyo ni maoni yako. Hiyo ni maoni yako anyway. Hiyo ni
Mimi ndio naongea kwa sababu wewe unashindanga hapa, mimi niko ground.
yeah. Wewe uko ground, haina shida na agree na nitakuja
Wewe unashindanga tu hapa. Wewe toka hapa jioni uende kwa nyumba, mimi niko kwa ground na ground inasema one time.
Na nitakuja kwako Mheshimiwa Nuru Okanga baadaye kuweza kuzungumzia hiyo. My brother, kuna kitu ulikuwa unajaribu kumwambia Nuru Okanga?
Nuru Okanga sikuwa namwambia kitu mbaya. Nilikuwa namwambia tu hata yeye ako na kesi kotini. Na wakati wa maandamano sisi tulikuwa watu wa Raila Amolo Odinga, kwa sababu mtu kama mimi ni Raila Amolo Odinga mifupa.
Okay.
Tulikuwa tunapelekwa kotini, watu wamepelekwa kotini.
Wewe hukupelekwa kotini, ulikimbia paka biashara yako ikaharibika, panya ikakula unga yote.
Ukiangalia ukina Gaucho.
Wewe ulienda kotini gani? Wenye tuko kwa hii studio ni watu watatu wameshikwa. Mimi, mjukuu na Omosh. Wewe uliacha duka na biashara ya 300,000 ukakimbia. Ukakaa msituni miezi 3. Kotini gani umeenda wewe?
Ni kweli?
Wewe.
Ni kweli kabisa.
Ni ukweli.
Ni kweli? Ngoja, ngoja, wacha jibu.
Kitu Nuru Okanga
Ni
Ako na right of reply.
anasema,
ukweli ama ni uongo?
Unamaccuse, wacha reply. Nuru Okanga, wacha reply.
kitu Nuru Okanga anasema ni ukweli.
Aya, alafu
Wakati wa maandamano umeenda hasara kubwa sana.
Sasa carry on.
Ukiangalia ndugu yangu Omosh Wanawa amepigwa, ameharibiwa sura juu ya maandamano.
Yeah, niliona by the way ya Omosh Wanawa.
Ukiangalia mtu kama Nuru Okanga ni mtu ameshikwa, amewekelewa kesi mingi, mjukuu ameshikwa. Mimi nilikuwa na biashara ya 300,000. Mimi wakati nilikuwa nataka kushikwa wakati wa maandamano, mimi nilitoroka mpaka hiyo biashara yangu yote ikaharibika, ikaanguka chini.
Okay. Mpaka saizi.
Mpaka saa hii bado, saa hii ikabidi tena nirudi mijengo.
Pole sana. Pole. Pole sana.
Kwa hivyo ndio kwa maana huwa na support Ruto nikiwa na uchungu sana. Kwa sababu najua hiyo serikali mwenye alikuwa anafanya hizo vitu
Yeah.
imekuharibia biashara na bado unaisupport. Wewe ni useless sana
na support, kwa sababu mwenye alikuwa anafanya hizo vitu,
Biashara imeanguka ya 300,000 na bado una support hiyo government.
mwenye alikuwa anafanya hizo vitu ni Mbuta Lukanzo, Rigathi Gachagua.
Hiyo ni kidogo.
Yeye ndiye alikuwa anasema naamuka State House asubuhi kwenda kuweka mitego kwa wale watu wa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa anatushika.
Okay.
Lakini kwa hii mambo ya governor yenye walikuwa wanaongelea, mimi naweza ongelea tu kaunti mbili, kwa sababu ni mimi natoka Siaya County, naweza ongelea Siaya County, alafu mimi ni mkaaji wa Nairobi, lazima niongelee Nairobi.
Okay. Yeah. Okay. Yeah.
Kitu ya kwanza, Siaya iko na development sana. Kitu ya kwanza, umejua watu wamekuwa wakisema ati oh, Siaya haina development. Umejua Siaya ni kubwa. Na Siaya mahali Siaya town imejengwa. Siaya town unapata State House ya Siaya iko kama hapa. Unapata ghorofa ingine iko, yani Siaya ni kubwa, land tuko nayo kubwa.
Okay.
So si mahali imejifinya kama Nairobi hivi, ati unaona State House iko hapa, si parliament iko hapa, ingine iko hapa. Siaya ni pakubwa. So Siaya imejengwa.
Mbona Omosh anakuangalia hivyo? Omosh anakuangalia vibaya kweli.
Siaya imejengwa, hata sasa ukienda Siaya utapata stadium ile the best stadium sahii ni courtesy of James Aggrey Orengo.
Yeah. Yes.
Ukiangalia mambo ya hospitali, hospitali ya Siaya imejengwa mpaka hata saa hii unaweza kula ukiwa hospitali, hata kwa choo ya hospitali unakula tu hapo ndani, kwa sababu ni safi na inanukia vizuri.
All right.
Ndio kwa maana James Orengo hakuwa mgonjwa, alikuwa ameenda at least kurelax kidogo huko maji chumvi huko kule Mombasa, sababu amefanya kazi sana.
Yeah. Yes.
For the first time mtu wa kujenga stadium Siaya, James Aggrey Orengo anafanya kazi sana, na hii ndio kwa maana ni mzuri kufanya kazi na mtu ambaye ameenda shule.
Okay.
Unajua James Orengo amesoma, so anajua mambo ya economy na yes, anajua venye county inajengwa.
Anajua the ropes and everything that is going on. Yeah. Okay.
So James Orengo ametujengea Siaya. Sasa hivi walikuwa wanasema ati yo Siaya haina roundabout, na mwenye anasema Siaya haina roundabout kama Nuru Okanga hana gari ya kwenda kukimbiza huko roundabout. So sijui anataka kwenda kukimbiza nini roundabout.
Okay.
No, nikimalizia kaunti ya Nairobi.
Uh-huh. Yes.
Kaunti ya Nairobi enyewe Sakaja hajafanya kazi.
Okay.
Kusema ukweli, mimi kitu Sakaja amefanya mimi sioni, kwa sababu kitu amefanya kubwa ni mambo ya dishi na kaunti yenye ameletea watoto, na watoto hakuna chakula pia wanapewa mzuri, kwa sababu hiyo pesa kuna wengine
Lakini anasaidia, at least kuna chakula ambao it's actually the first county ya kuweza kufanya dishi na county.
inasaidia, na pia inadhulumu watoto. Pia inadhulumu watoto. Pia inadhulumu watoto.
We need to acknowledge that.
Yes, ni ukweli, lakini pia anadhulumu watoto kwa sababu hakuna venye mtoto mdogo anaweza kula dengu kila siku.
Okay.
Kuna maugonjwa zenye mtoto anapatikana naye.
Dengu kila siku.
So Mimi siwezi ona kazi yenye Sakaja amefanya. Mimi nilikuwa naona watu wa Nairobi kufikia 2027 tujaribu kufanya replacement. Yes, hapo ndio nasema.
Alright, asante na hiyo ni maoni yako.
Yes.
Definitely wananchi wa Nairobi wataamua kile ambacho watafanya. Omosh One Hour.
Yes.
Nyinyi mmekuwa watu wa for hire siku hizi. The best watu wa for hire. Tuliona kuna pesa ilikuwa inatembea last time, eh?
Ilikuwa inatembea wapi?
Haukuona? Na picha yako ni ilikuwa yako Nuru Okanga ama ilikuwa ya Omosh One Hour?
Muulize tu swali direct kwa Omosh, Omosh ajui yenye unamuuliza, muulize. Hii pesa unauliza yenye Gaucho na alimpea
Hii pesa ya Gaucho yenye alikupea basi wacha Afadhali mimi nilikuwa najifanya sielewi nini kinaendelea because I need to get the information from you.
Support government. Hivyo tusiende Wacha
Hii pesa ya Gaucho.
Ni wewe umeniuliza swali ama ni Nuru ameniuliza?
Mimi nimekuuliza.
Juu kama Sikia.
Okay, mimi ni wacha nikuulize swali. Hii pesa yenye ngoja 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 Omosh One Hour.
Kama ni Nuru, kama ni Nuru, kama ni wewe, Kama ni wewe nitakujibu kiwewe, then tena kama ni Nuru tena nirudi kwa Nuru.
Omosh One Hour. Okay, tujibu sote wawili. Tujibu sote wawili na Omosh One Hour, tujibu sote wawili.
Yes.
Kuna video ilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba kuna pesa fulani ulikuwa unapewa na somebody called Gaucho.
Gaucho hajanipea pesa mara moja. Gaucho amenipea pesa mara mingi. So sijui unaongelelea gani. Juu amenipea pesa mara mingi.
Ile ilikuwa sijui 50,000, sijui ilikuwa ngapi ile.
50,000 amenipea mingi. So sijui unaongelelea gani.
Okay. Ilikuwa pesa ya nini?
Gani? So sasa nianze kukwambia pesa ilikuwa Gaucho alinipea pesa ya nini naenda kufanya nianze sasa hivyo. Mimi si Masai.
Okay.
Mimi si Masai. Hiyo
Na kwani akipewa pesa ni mbaya? Si serikali
Mimi nauliza tu, nauliza manake.
Mimi ni Omosh One Hour.
Yes.
Oh, nikienda maandamano nilikuwa naenda kimimi. Nilikuwa naenda kimimi.
Okay.
Hakuna mwenye nilikuwa nabeba kwa mgongo yangu na kwambia unajua hii ni masaa ya maandamano sasa wacha nikubebe hapa tukimbie na wewe maandamano, unaona? Mimi nilikuwa naenda, nilikuwa na jiendea maandamano. Mimi nilikuwa najiendea maandamano. Sikuwa naendea mtu maandamano.
Okay.
Nilikuwa najiendea maandamano.
Aha.
So Gaucho akinipea pesa, Gaucho alikuwa ananipea pesa kama rafiki yake. Unaona?
Yeah.
Gaucho ni hustler.
Okay.
Kama William Samoei Ruto, kama Moses Jakaba 1 hour. Akinipea pesa, hiyo ni yangu na yeye. Inahusu mtu na nini?
Mjibu basi, mjibu
Mheshimiwa Nuru Okanga Maloba.
Nuru Okanga.
Mimi ni mmoja kama wana umesema nilipewa 50,000.
Ule ndiye amesema sio mimi.
Ule, oh, nilipewa. Oh, mimi Omosh was
Oh, ilikuwa zaidi Nuru Okanga. Ilikuwa zaidi.
Unajua mimi ile kitu najua Omosh wakati alikuwa kwa upinzani alikuwa ana shift upinzani serikali.
Yeah.
Sasa ile video ya kwanza, pesa ya kwanza alipewa 30, akaambiwa na ukuwe na msimamo. Wacha leo una support serikali, uko upinzani.
Kesho unaipinga.
Kuwa tuna msimamo stiki kwa serikali. Akasema nimesikia. Sasa akanunuliwa na 30,000 kusupport government.
Sawa.
Kweli?
Sawa, ni sawa.
Kweli Omosh?
Alibaiwa na 30,000.
Sawa, sawa.
Wacha reply, wacha reply.
Ni sawa, ni sawa.
Wacha reply. Wacha reply. Ako na right of reply. Yuko hapa.
Sikuwa nataka ni bisane na Nuru Okanga. Mimi ni Omosh One Hour. Na nikianza kuongea na akitaka kuniingililia nitamuingililia hadi kesho.
Okay.
Unaona, so wacha tu, mimi ni mtu niko na akili kidogo.
Kwani Nuru Okanga hana akili?
Mimi wacha tu tukiongea mambo mimi huwezi niangaliza na Nuru Okanga. Hata yeye anajua mimi na Nuru Okanga hatuwezi nini pamoja.
Hamwezi kama mahali pamoja.
Amenishinda tu juu alikuja kwa siasa mbele ya mbele yangu.
Basi, hiyo tu.
Hiyo tu ndio anaweza nishinda nayo. I think hata kama ni pesa, si Nuru Okanga amepata pesa kuniliko. Amepata pesa kuniliko.
Amepewa na nani?
Nuru Okanga Nuru Okanga amepewa pesa.
Oscar Sudi.
Oscar Sudi tuliona.
Alimwahidi 1.3, akapewa 700, akaenda kutusiana kudai deni. Hajui kama siasa ina deni.
Wacha nikuulize, for example mimi kama mmoja kwa baba 1 hour. Najua venye maisha yangu venye ilikuwa.
Ati siasa ina deni.
Oh, for example mimi kama Omosh, mimi mtu anipea hata kama for example hata kama ni 700 ni mingi. 700 hata ni mingi, hata usinipe 700 ni mingi.
500,000.
Nipe hata Hata 500 ni mingi.
Ama 400 ama 300,000.
Nipe tu 300. Then niambie Omosh nimekupea 300. Hii 300 Oh, nataka nikuje after one month.
Yes.
Nione Omosh Nilikupea 300,000.
Umeendelea kidogo. Yes.
Nataka unionyeshe kitu ulifanya na 300,000.
Okay.
Ndugu yangu mwenye sasa ananiambia hapa ati nilibaiwa na 30,000. Ndugu yangu alipewa 700,000 ndugu yangu. 700,000. Nuru ni hajasoma kama mimi, si ati namdharau, hajasoma kama mimi. Unaona, mimi pia sijasoma, pia hajafanya nini? Hajasoma. Anataka MCA. Na ni kitu mzuri, maybe ameona Namsupport 100%.
Unamsupport, eh? Okay.
Na maybe anaona kwao kuna venye iko, si ndio? Anaona anataka apate MCA asaidie watu wa kwao, ambapo ni kitu mzuri, kitu mzuri, hiyo ni maendeleo kwa watu. Upewe 700,000 na mtu akwambia nitakupea 1.3 thousand.
1.3 million.
1.3 million.
Yes.
1.3 million, mtu akupee 700,000 ambapo kwa maisha yako kitu kama hiyo hujaifanya nini?
Hujawahi guza.
Hujaiguza.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Inaingia kwa simu yangu, simu yako. Ting ting. Imeingia 700,000.
Yeah.
Unajua kitu ya kwanza hujasoma. Unaona? Kuna vitu mbili wa mtu anakuwa nayo. Sijadharau, ni sasa tu tunapiga juu.
Yaani wewe unauma, unajua kuna ile kwa lugha ya Kiswahili tuna ile tunaita anauma akipuliza, haujasoma lakini anasema sijasema sana.
Hapana,
But unajua, acha nikwambie, hiyo pesa ilinisaidia. Hiyo pesa nilienda nyumbani nikakodesha shamba.
Si wacha tu nimalize.
Tunajua hiyo pesa ilifanya nini.
Na bado
Wacha kwanza Omosh amalize mwisho. Wacha kwanza Omosh amalize.
Then atachukua na mimi sijaleta hii story, si ndio?
Yeah.
Yeye ndiye ameleta hii Hapana.
Huyu ndiye ameleta, sio mimi.
Yeye ameleta, lakini wewe ndio ukatengeneza zaidi. Mimi kama Omosh nimesema 700,000 ni mingi. 700,000 ni mingi. Unipea hata kama ni 300,000 peke yake. Unaona?
Yeah.
Unajua tu 700,000 imeingia ting ting kwa simu yako. Mtu alikwambia anakupea 1.3 million.
Yes.
Anakupa 700,000.
Yes.
Unachukua pesa.
Yeah.
Unaenda kwenyu penye umezaliwa ambapo wale si wanakujua na wajui kama ulipata pesa ama haukufanya nini, haukupata pesa. Mara yako ya kwanza kuingia kwa area yako unataka kuonyesha ati sasa unataka uko na pesa. Kwanza jua wewe ni mtu hujazaliwa umepata pesa, hapana. We yani hujazaliwa kwa pesa, we umekuja umepata pesa, imefanya nini? Imekupa Hujaangalia ile uteseko yenye uliteseka upate pesa.
Imekupandisha tu.
Sasa wewe umepata pesa, Nuru alipata pesa, akaingia tu dusi direct, unaona? Akaona tu sasa akachukua pikipiki siku hiyo yenye Nuru alipewa 700,000. Nuru alitoka hapa pap mpaka Orera Ward. Nuru akachukua pikipiki mia ngapi?
Pikipiki mbili.
200.
200.
Akisimama- Sikia tu, nataka unisikie.
Alichukua pikipiki 200.
Akachukua pikipiki mia ngapi? Pikipiki 200.
Okay.
Akaanza campaign. Pikipiki 200, akachukua pikipiki moja akasimama juu. Pikipiki moja Nuru Okanga alipa pesa ngapi? Pesa ngapi?
Alichukua alipa pesa ngapi?
1000 kwa haya pikipiki moja.
1000.
1000.
Oh.
Siku hiyo hiyo one day pikipiki moja alipa pesa ngapi?
1000.
1000.
That is 200,000.
200.
1000.
Siku yenye Nuru Okanga alikuwa anaenda kuchukua kisiagi. Ameenda kununua hiyo kisiagi yake, anapeleka. Nuru Okanga alichukua pikipiki mia ngapi?
300.
Hiyo ni pesa ngapi?
300,000.
500,000 imeenda bure. Hakuna kitu amefanya na sasa mtu kama huyo unataka almost one hour abisane na yeye. Aje. Almost one hour mimi juzi baadaye mimi sijaipata zaidi ya 200,000. Sijaipata. Lakini mimi kwanza- Nani
Tuju alikutumia 250, acha kusema hujaipata. Tuju alikutumia.
Mimi nilikuwa naomba
Oh, sawa, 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 Omosh, sawa Omosh, sawa Omosh, sawa Omosh, Tushapata hiyo picture.
So, nasema saa hii- Sasa Dakika moja tu. Dakika moja tu nikimaliza.
Dakika moja, dakika moja, dakika moja.
Siongei kwa ndugu Sisi tunapendana.
Bana ni uma bwana.
Sigongi, ni best yangu.
Unamwambia ukweli.
Hata juzi nimempeleka hadi nikampea suti. So siwezi bishana na yeye. Ni ndugu yangu, ni best yangu. Ni best yangu. So kitu ningependa kumwambia, nikimalizia, kitu ningependa kumwambia kwa dakika moja. Nuru Okanga, wewe ni best yangu.
Hiyo suti ilikuwa pesa ngapi?
Yenye alikuwa na ilikuwa 34,000.
Yenye ulimpatia wewe?
Hiyo yenye nilimpatia. Hiyo ni kampuni, mimi ndio niko hapo. Hiyo ni nafanya advertisement.
Ukaenda ukampatia suti ya 34,000.
Ni ndugu nampenda.
Ya swearing in hiyo.
Na Nuru Nuru ako na suti ngapi?
Kama atapata, that is. Ako na suti moja.
Moja yenye alishonewa na Raila, hiyo ya ODM. Nilisema lazima nimshonee ingine. Awachana mambo ya ODM.
Wachana ile ya ODM msone
Alright, sawa.
Asante sana.
Sawa. Nafikiri Omoshwa na umeongea. Atatuambia pia hii pesa alifanyia nini by the way, eh?
Asante sana.
Maanake alikuja kutudanganya hapa. Sijui kama alikuwa anatuambia ukweli. Nuru Okanga, there's something ulikuwa unasema.
Nilikuwa nasema tujaribu kuongelea national politics kwa sababu hii pesa ya Nuru Okanga.
Yes.
Hiyo pesa by the way inaumanga Nuru Okanga. Nuru Okanga alitumia hiyo pesa vibaya.
Oh.
Na hiyo ndio kwa maana hata unaona wale wa Masai bado wako na umaskini. Masai ako na ng'ombe 10,000. Lakini ikifika wakati wa ukame, Masai anakaa tu na hizo ng'ombe zake mpaka jua inakuja inaua ng'ombe zote.
Okay.
Bila kuuza ng'ombe achukue pesa yako mfuko. Kwa hivyo hiyo pesa huwa inauma Nuru Okanga.
Aha.
Mimi nilikuwa naomba tuongelee national politics kwa sababu kuna vitu mingi inafaa tuongelee.
Yeah, tutakuja tunarudi kuzungumzia kuhusiana na empowerment programs, eh?
Yes.
Na zimekuwa all over the country. Kule kwetu Mombasa wameenda Nandi, they have been all over the country. Na hizi empowerment programs ambazo zimekuwa zikiendelea, tuna maoni gani kuhusiana na hii? Juzi tu tulikuwa tuna mark the International Youth Day na rais akasema ya kwamba miongoni mwa masuala ambayo yaliyomo ni kwamba tuko na inaitwaje Hustler Fund. Hustler Fund iko hapa kwa ajili ya kusaidia vijana wa hapa nchini kuweza kuendelea. Tumpishe mhariri wangu Dalmas Sakali. Dalmas, leo kuna kibarua hapa. Umewafuata huko, lakini leo amesema wacha walete bunge hapa ndani ya studio.
Nasikia mambo bwana.
Wasikia mambo.
Hapa nasikia kumechemka.
Kumechemka.
Lakini unakwenda vizuri bwana.
Tunakwenda vizuri.
Unaanguka nayo.
Shida ni ya Nuru Okanga, kama kweli alitumia ngapi? 700,000. Na akafanya mikutano miwili tu ya kisiasa peke yake. Saizi watu wanasema jamani, hii pesa ni Nuru Okanga inamuuma tu. Manake ilienda hivyo na ilikuwa 700,000 ya Oscar Sudi. Nuru Okanga, ulifanya hivyo? Nuru Okanga?
Unajua
Kwa dakika moja tu.
Siasa ni ngumu na tena ni rahisi. Mimi hiyo pesa ilinisaidia.
Okay.
Na bado saa hii inanisaidia kwa sababu ile kisiagi ambayo nilinunua yenye watu wanashinda wakisema nayo per day inaniletea 300 times 31 days.
Oh. Times 30. Yeah.
Hiyo ni pesa ngapi per month?
Hiyo ni 9,000, no, 10,000.
9,000 times 12 months.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni pesa ngapi?
Hiyo ni wacha nipige hesabu.
Piga tu hesabu hapo, calculation simple.
Acha nipige hesabu tu kwa haraka haraka tu hapa.
Na hiyo inanisaidia kwa sababu hiyo pesa hiyo kisiagi nimepea mikono ya mama yangu jana.
Ni 300 times 12.
Anafanya 12 months.
300, wacha kidogo tu. Acha kidogo kabla sijampisha Dalmas hapa. Dalmas, tupige hesabu pamoja Dalmas, eh? Kwa hivyo ukienda kumuona His Excellency na wewe ukipatiwa pia kisiagi is the way to go. 300 times 4 times 12, eh?
Times 12.
Hiyo ni around 108,000.
Kwa hiyo pesa
Yeah. 1 point something million actually, yeah?
saa zingine naendanga nyumbani.
108, 108, 108.
Fanya times 10 years.
Hiyo pesa inasanywa inawekwa mahali. Wakati naenda nyumbani, mtu anakuja kwa boma pengine amegwama kwa hospitali.
Unamsaidia.
Natoa hiyo pesa.
Yeah.
Naenda kutoa huyo mtu kwa hospitali.
Very true, very true.
So kwa akili yangu watu wanaona hiyo pesa haikunisaidia.
Yeah.
But kwa akili yangu mimi najua hiyo pesa niliwekeza.
Okay.
Kwa sababu hiyo kisiagi itakaa hapo milele.
Yeah.
Swali tu.
Juzi alikuwa na rais. Akatoka kwa rais akaenda kununua suti. Na mimi nilitoka kwa Sudi nikaenda nikanunua kisiagi. Suti kuna pesa inaingiza kwa siku.
Uliza huyu jamaa hivi. Swali.
11 zinakwenda baada ya mwendo wa saa 3 asubuhi, na kama ulivyojua tuko nao wana bunge la wananchi. Ukienda pale Jacaranda utawapata, na unajua they are oozing wisdom, wanaongea mambo ambayo yanatuhusu zaidi zaidi zaidi. Nafikiri tutaanza na mjukuu. Na rais ameanza mpango mzima wa empowerment programs, tumeona zimeenda katika counties mbalimbali, na hii yote ni kwa ajili ya kusema ya kwamba do you know what, tunataka ku-empower wananchi pale nje. What is your take na empowerment programs?
Nataka nikuambie kitu kimoja. Na nataka nikuwe honest. Na mimi sio sycophant. Na kwa sababu nikikuwa sycophant nitakuwa ninapoteza vitu mingi kama kijana. Ndio maana tuko marafiki wote wanne, unaona vitu. Kuna sometimes tunawacha egos, tunawacha mambo ya mirengo, tunaongelea reality.
Okay.
Na mimi nimethibitisha yale inafanywa mambo ya jina ya empowerment haiko.
Oh.
Siasa, kipindi, propaganda.
Okay. Okay.
Na Yale ambayo inanihuzunisha ni kitu kimoja. Nimeangalia wabunge sana sana wa pwani, nataka kuzungumzia kitu kama hiyo ya kwamba juzi niliwaona kwamba wanasifu rais, sijui rais amefanya nini. Ndugu yangu, kama empowerment kwanza ambao wanafaa kufanyia sisi kama wananchi, kwa sababu maeneo ya pwani la nchi watu ni masquatters. Warudishie shamba zao, wakuwe na title deed zao, waishi kwenye shamba zao. Kwanza kabla tudanganye masuala ya empowerment. Ndio maana hawa wabunge, mimi nataka nikudhibitishe wabunge wa pande wa upinzani ambao wanasifia serikali ya Kenya Kwanza, mfuko zao ni nono, ni zito zaidi. Wabunge ambayo sisi tulichagua kama sisi watu wa Azimio, saa hii wako na mfuko mzito kwa sababu wao ndio wanafanyiwa empowerment. Lakini sisi kama wananchi hatufanyi empowerment. Nilialikwa Ikulu through Senator nominated Nyamu kwa mambo ya empowerment. Tulikuwa na genuine CBO, active CBO ambayo iko na kila kitu, but katika system ya serikali ya Kenya Kwanza hawaruhusu. Tukikuwa na Radio Maisha Ward, kama Radio Maisha Ward iko na group kama tano, inaondolewa group nne, wana fix group moja kwa ajili ya kudanganya kwamba tumewapea hii group. Na hiyo ndio ilikuwa tunakuwa nafanyika. Kwa sababu zile group nilikuwa ndani, tulijua ni group ngapi kwa ile ward ngapi, ambayo hii ward ilikuwa na group ngapi na ngapi imepata. So hii kitu ni marafiki ya governor wa Nairobi. Unaambia katika ward yako nataka group, lakini hizi group zote tutachukua group moja moja katika hizo ward. Na hizo tunawapea, then tuwadanganyike cha kwamba kila mtu amefanya nini? Amepokea. So mambo ya empowerment, kama Ruto anataka kutu empower, wachukue hizo hela watujenge viwanda. Aliyekuwa waziri Moses Kuria alianza kitu ambacho anajulikana kama industrial park, ambayo Moses Kuria alianza kule maeneo ya Nyanza, Homa Bay, Kisumu, Siaya, Migori. Haikumaliza 2 months kabla ya kutolewa katika kwenye hii wizara, akapelekwa kwenye wizara nyingine kwa sababu hawataki kutuajiri. So masuala ya empowerment, watujengee industrial park. Hizi ni kipindi, ndugu yangu. I have full evidence.
Okay. Ni kipindi tu inaendelea hapa.
Ni kipindi. Watu waambie KTN, Citizen, NTV, Inooro, K24. Watuambie ni watupe taswira ya video wakati vijana walikuwa wanatoka Ikulu na bodaboda. Sio katika kwenye peji ya rais. Watuletee hizo video kama ziko.
Hii pesa yote tunaona hapa inakuwa dished out, tunasema ni kipindi tu bado.
My friend, hizo ni kipindi. Tutachangisha hela. Cha ajabu, kuna madai ya kwamba Oscar Sudi ile empowerment alifanya. Baada ya vyombo za habari kufunganya virago na kuzima, wanaambia kwamba kama ni pikipiki, leta hela hii ndio uchukue hizi pikipiki. Madai kama hiyo pia iko maeneo ya Kiambu, Kikuyu constituency, mahali ambayo mbunge ambaye ni walio wengi anawakilisha Kimani Ichung'wah. Baada ya vyombo za habari kufunganya na kufunga nje ya media, wanasema kwamba kama kuna 80,000 hakuna bodaboda unaguza. Ni mambo ya conmanship ya kwa madai ya kwamba tunafanya empowerment. Hakuna empowerment inafanywa. Mimi nilikuwa Ikulu. So hizo ni kipindi tunachapiwa. Car wash zipo wanapeana. But boda boda, zile vitu muhimu, ndugu yangu, hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu inaendelea hapo, right? Wacha tutarudi kwa ndugu yangu hapa aweze kutueleza maoni yake kuhusiana na swala zima la empowerment programs. Ni vile anasema hapa Mjukuu wa Bunduki, ama anasema tu kwa sababu lazima aseme, kwa sababu anapinga serikali tu yeye?
Oh, mimi kitu naweza sema, mambo ya empowerment ni kitu real. Na Ruto ameamua kufanyia Wakenya empowerment na familia yake yote. Hata kijana ya Ruto unaona sahii ananunua magari, anaweka kwa barabara, vijana wanajiandikisha kazi. Ikifika jioni kila kijana ako na chakula ya kwenda kula kwa nyumba yake. Inamaanisha Ruto ameamua na nyumba yake yote, Reverend William Samoei Ruto ameamua na nyumba yake yote ya kwamba wa empower Wakenya. Hii mambo yenye Mjukuu wa Bunduki anasema ati William Samoei Ruto sijui anapeana pikipiki na ni PR. My friend, mimi kwa plot yetu kuna kijana ambaye amepata pikipiki ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo hizo ni vitu zenye ziko real. Na William Samoei Ruto amefanya vitu mingi, kwa sababu hata saa hii William Samoei Ruto anafanya mambo ya empowerment. Kwanza saa hii ameinvest pesa yote kwa mambo ya sports. Unapata kama saa hii, kama hii Sunday tunaenda kucheza. Players wameahidiwa 2.5 million per game. Inamaanisha vijana wakipata hii pesa, kama ni kijana anatoka Homa Bay.
Alright.
Ataenda ajenga nyumba yake Homa Bay. Wakati anajenga nyumba yake, sisi wenyewe watu wa Homa Bay ndio tutakuwa mafundi pale. Kama kijana anatoka Orera Ward kukina Nuru Okanga, vijana wa Orera Ward ndio watakuwa wanajenga. Hiyo ni empowerment ama sio empowerment?
Ni empowerment, yeah.
Hiyo empowerment yenye mjukuu anataka ni gani? Ama anataka William Samoei Ruto ampe V8 moja aende zangu ndio aone ya kwamba amefanyiwa empowerment.
Yake ya binafsi.
Labda anataka yake binafsi.
Okay.
Hii Kenya hata Biblia inasema Mungu anasaidia mtu mwenye anajisaidia mwenyewe.
Alright.
Yeye mwenyewe anajisaidia na nini?
Okay.
Mjukuu mwenyewe ajui, hana talent ya football. Mjukuu mwenyewe hakuna kazi yoyote yenye amesomea kwa akili yake hapo.
Ngoja.
Sasa mtu kama huyo anataka empowerment gani?
Ngoja, ndugu yangu Tusilete maswala ya empowerment kwa madaa na kwa sababu mimi ni sycophant ya mwanasiasa.
Okay.
Enda katika kwenye page ya Mjukuu wa Bunduki Facebook, ambayo kuna zaidi ya watu 55 na 700.
Niko hapa naiona.
Enda hapo angalie kitu mimi mwenyewe nafanya. Mimi nafanya fundi ya rangi.
Najua,
Mimi napaka rangi. Nafanya wall master.
Kweli, ni
Ni
Almost 1 hour ni mtu ya tiles.
Ah.
Huyu mwenye anapiga mdomo hapa ni mtu ya plaster. Tuseme real things. Tuache kukua sycophant.
Mnataka kupewa kwa hii affordable housing wangewapatia mahali.
Hawajapea tenda kama anatoa power.
Yes.
So tuache kukua sycophant.
Okay.
How comes utapea mbunge kazi Omosh 1 hour badala apewe hiyo tenda ya tiles?
Hapati.
Kwa nini Nuru Okanga asipewe kazi yake? Mjukuu asipewe kazi yake?
Ya Nuru Okanga ni gani?
Huyu asipewe kazi yake.
Na najua ya Omosh ni tiles, yako ni rangi.
Yeah,
Plaster.
Wewe ni wa plaster. So nyote mnaweza kufit in kwa affordable housing.
Mimi nilikuwa nafanya mjengo na mimi ni fundi.
Tunafanya zote mjengo.
Mimi ni fundi wa kupiga plaster.
Sasa nauliza.
So the president has let you down.
Nikimalizia.
The president has let you down. Eh?
Sasa nikimalizia masuala hiyo empowerment.
Upande gani?
Ndugu yangu asilete madaha.
Okay.
Mambo ya football, kama nataka kuempower football, Tanzania wanapeana hiyo pesa. Namna tunapeana. Rais wa Nigeria alipeana zaidi ya almost 100 million US dollars kwa mchezaji mmoja.
All right. Okay.
So kama ni empowerment, William Ruto aweke bilioni 1 kwa idara ya sport.
All right.
Atakuwa ameempower masuala ya football.
Naona muda unanipatia kisogo sana, natamani ningezidi kuwasikiza zaidi, lakini kwa dakika moja tu, kila mtu nitampatia nafasi kwa dakika moja tu, na tujipange na 2027.
So mimi nafanya kazi yangu.
Kuna wale wanasema ni two term, kuna wale wanasema ni one term. Omosh 1 hour, nitaanza na wewe.
Mimi ni mtu wa two term.
Okay.
Sahii Ruto ameweka one goal 2.5 million or three bedroom affordable.
Two bedroom.
Alisema 3.
Alisema two bedroom.
Hata kama ni 2 ama 3, but amesema atafanya nini? Nimesema one goal.
Yes. 2.5 million.
2.5 million.
Yes.
Na mimi ningependa kuambia mjukuu ni rafiki yangu. Na tena chama tuko chama mingi na yeye. Na
Oh, si chama moja tena?
So tuko kwa chama. Ukiona tunapiga tu baadaye kuna masaa yenye tunapiga siasa.
It's allowed.
Kuna masaa yenye tunaangalia vitu yetu inafanya nini, inatusaidia.
It's allowed. It's allowed. It's allowed, All right.
Sisi pia tulikuwa na group yetu yenye tulienda nayo State House, ambayo mjukuu ndio kama chairman, yeye ndio chairman yetu. Na kwa bahati mbaya sisi hatukupata. Nimesema kwa bahati lakini rais alisema, hata rais alisema sio watu wote watafanya nini, Watapata.
mbaya, wanapata.
Time yetu itafanya nini, itakuja.
Itafika.
Watu wengi walipata, walitoka na pikipiki. Pikipiki zilitoka, si ati Ruto alichukua pikipiki tena, hapana. Mimi kuna marafiki wangu nimeona. Hata anajua kuna unakumbuka ule jamaa wa Kayole? Ule jamaa tunabishana ule unajua Hata anajua anabishana tu juu hataki.
Pikipiki ziko.
Sijaona mtu ya pikipiki.
Oh, pikipiki ziko.
Hiyo ndio sijaona.
Juu William Samoei Ruto,
He promised and delivered, eh?
Hawezi chukua pikipiki aende ape vijana, kijana Ruto hawezi endesha pikipiki. Unaona?
Yeah.
Mimi nimeona William, kuna vitu vingine tusiweke siasa bwana. Ruto anafanya kazi.
Tusiweke Okay.
Na anaenda miaka 10.
All right. All right. Asante. Asante sana Omosh 1 hour.
Empowerment anafanya ni ukweli kitu yenye iko.
My brother, tukimalizia na wakumbushe jina pia, by the way.
Mimi kwa majina naitwa Nywele Sauce, mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Nywele Sauce.
Inamaanisha ile kitu Raila angefaa kuongea mimi ndio naongelea leo. Na kwa sasa Ruto amefanya empowerment, sasa hii ameahidi footballers ya kwamba bao moja ni 2.5 million na 2 bedroom house. Na mimi nasema hivi.
Ruto akimalizana na football, aingie kwa marathon. Watu wa marathon pia wanataka wakina Kiplangat, wakina Faith Kipyegon, wakina Omanyala, wakina nani, au pia wakina Owino, au wenye wanakimbia. Mtu pia akishinda apewe kama 1 billion, 1 billion. Kwa sababu hiyo ndio empowerment yenye tunataka.
Very true.
Kwa hivyo William Samoei Ruto kumtoa 2027 itakuwa ni vigumu kama kutoa paka kwa blanketi. Yes.
Ashauma, ashauma.
Na umejua Ruto hana competitor, hana mtu wa kusimama na yeye. Kwa sababu watu wa kusimama na yeye wote ni wezi. Unapata wenye wana support hiyo position wakina Nuru Okanga. Hawa ni wezi wenye wamejulikana. Kama Nuru Okanga anaweza iba mtihani ya KNEC, Pesa ya Kenya anaweza iba kiasi gani, my friend? Hawa ni wezi tupu. Ukiangalia wenye wanafuata nyuma ya Mbuta Lukanzu, hawa watu wote ni wezi. Kwanza Mbuta Lukanzu anatoka ng'ambo kuja Kenya.
Asante. Nyore Sauce, asante sana. Asante sana Nyore Sauce. Nuru Okanga umeitwa mwizi. Tena uliiba mtihani wa KNEC.
Unajua kusoma,
Tukimalizia lakini kwa dakika moja tu.
Namalizia juu masaa imeenda. Unajua si unaweza kuwa umesoma na huna akili. Na unaweza kuwa hujasoma na uko na akili. Mimi kwa hawa watu, mtu kama Ken namshinda mileage mbali sana. Venye nafikiria hawezi fikiria. Anasema Ruto anapatiana kwa wachezaji milioni 2. Kwa manifesto ya Ruto wakati alikuwa na campaign, alisema mahali Harambee Stars ikishinda atakuwa anapeana pesa.
All right.
Hiyo ni pesa yetu.
Okay.
Na hakuna Ruto kitu anafanya.
Okay.
Venye mimi naungana na mjukuu, huwezi chukua vijana 20 wape pikipiki moja. Uchukue watu 10 wape mkokoteni. Hawa wanaimba two term hawa, Omosh mwenyewe alikuwa State House.
Okay.
Akakula mchele na soda, akarudi hivyo mikono tupu. Ye, nilikuwa natarajia Omosh arudi na hiyo pikipiki, anasema empowerment. Kama yeye mwenyewe alitoka bure.
Alikuja tu yeye tu.
Alikuja tu venye alijipeleka, ndio venye, na umetolewa kwa nyumba saa 8 ya usiku. Sasa unaiba two term na Mkikuyu ameenda kule, ametoka na pikipiki. Wewe Mjaluo umeenda, umetoka na mchele.
Hatuko kwa ukabila.
Asante sana, nitarekebisha.
Hatuko kwa ukabila hapa.
Nitarekebisha hapa, hatuko kwa ukabila. But mimi nasema hivi, mimi kama Nuru Okanga, mimi niko kwa one term.
Okay.
Omosh ako kwa two term.
Yeah.
Na huyu pia Eh?
President wako nani 2027? 2027 president?
Sisi tuna saa hii hatuwezi sema President wetu.
Natembeya ama? Okay.
Saa hii hatuwezi sema.
Alright.
Tukisema serikali inaanza kumwekea vikwazo. Tutajipanga hapo mbele.
Okay.
Mimi nakumbuka hata huyo Omosh akisema hata mende ikisimama na Ruto, atawacha Ruto apigie mende.
Saizi
hata saa hii sisi nasema hivi. Hata kunguni ikisimama na Ruto, nitawacha Ruto nipigie kunguni.
Ala.
Nakumbusha
na pia mimi Nakumbusha watu wangu hapa, sijaone M-Pesa hapa.
asante, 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 asante.
Na nimepatiana namba yangu 07293624 kwa wale ambao wanaweza ni support.
Wakumbushe. Yeah, tafadhali.
kwa sababu mimi Sina kazi.
Pale ni Khwisero Ward.
Ward.
Khuerera Ward.
Naenda Khuerera Ward.
Khuerera Ward 2027, all the best. Chama ni ODM bado, eh?
Chama.
Ni ODM.
Saa hii hatuwezi tangaza chama, tutapigwa.
Ulitoka ODM?
Mimi ni mwana ODM. Mimi ni member wa ODM.
Kumbusha Nuru Okanga, Raila alisema watu wake wote wenye wanamsupport wampende na watu wake.
watu wasipige, Ken, ushamaliza yako.
Nyamaza wewe.
Mjukuu wa bunduki, mjukuu wa bunduki, tumalize, tumalize tafadhali.
Kwanza nachukua fursa hii kushukuru Radio Maisha.
Yes.
Na vile vile tungependa kuomba kwamba tupe mikakati pia mkuje kule kwa ground kwa mambo ya TV. Pia sisi pia vijana tupewe nafasi katika kwenye runinga.
tutakuja, Yeah.
Jambo langu ya mwisho, nataka kuambia Wakenya vijana.
yes,
Hakuna mambo ya kusema kwamba tutasema candidate wetu. Mimi candidate wangu ambaye tukifanya utafiti leo hii, wale ambao wako na watu ambao wanachaguliwa kwa sababu tunataka new blood, new idea, new energy, ambayo yule mtu ambaye ako miaka 2 kwa ofisi kama governor, na anaonekana yale ambayo anafanya, tunaweza kumwamini na pesa yetu, ni Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia George Natembeya.
okay, Okay.
Amequalify, amekuwa katika mambo ya hii administration, tumeona kazi ambayo amefanya.
Alright.
Tumerudisha katika kwenye kura, tumeona wanafanya.
Alright. Okay.
So the best candidate, president wangu, Mheshimiwa Nasimama hapo, sibanduki wala sianuki.
yes, Governor George Natembeya. Asante.
Hapo ndio niko.
Asante, mjukuu wa bunduki kutoka kwa Bunge la Wananchi, Mheshimiwa wa Khuerera Ward, Mheshimiwa Nuru Okanga.
Kijana Uhuru Kenyatta
Mzuri, Kholera Ward, sio
Kholera Ward. Unajua tunatofautiana na mahali tunatoka, Utaelewa.
Ni ukweli.
Kholera Ward, Na shule
Na tena shule ni tofauti.
Kholera Ward, eh?
Yeah, Kholera.
Bila shaka Nuru Okanga, all the best Nuru. Tutazidi kutafutana tuje tuzungumze zaidi na manifesto yako. Asante sana my brother Ken pia amekuwa hapa. Of course Omosh Wanawa amekuwa hapa pia kutoka kwa Bunge la Wananchi. Tumesema tunaleta ndani ya studio. Muda ndo huo tumeutenga kidogo, ulikuwa mdogo, lakini at least tumezungumza mengi. Asanteni sana na kila la heri katika kazi ambayo mnafanya, mnaelimisha wananchi kwa njia moja au nyingine. Asanteni sana.